Members of a community that lost 48 goats during skirmishes in Madogo area of Tana River County have called on the Coast Regional Commissioner, John Elungata, to reprimand administrators and security officers tasked with overseeing the return of the animals. The community laments that it has been 3 weeks since Elungata issued a 2-day ultimatum for the return of their livestock and is now demanding immediate action from the government.
Nimeweza kupigwa na mshale nikaathirika, na hiyo nyumba pia imechomwa. Baada ya kuchomwa hiyo nyumba, sisi kama jamii ya Munyoyaya, baada ya kuharibiwa mali yetu, mtu yetu kuuawa, mali yetu kuchukuliwa, tumekosa haki kwa sababu ya udogo wetu wa jamii. Tumekosa haki kwa upande wa serikali.
Jamii wale wale ambao wametuathiri, wamenyang'anya sisi mifugo yetu, ambao serikali imepatia muda siku 2 tuletee mifugo yetu, ambao hawajatuletea sisi mifugo yetu, ndio bado wanaendelea kufanya uchochezi zaidi, wakidai kwamba baadhi ya wale vijana wetu ambao wanafanya kazi ya serikali ndio wakihojewa, wakipelekwa kituo cha polisi ya Madogo mpaka Bangale. Kuna baadhi ya vijana ambao walikuwa wamekuchukuliwa na serikali ambao tunasikia kwamba ni anti-terrorist au anti-terrorist ama anti-terrorist. Sisi hatuna hata mtu pale ndani, na kama ameandikwa pale ndani pengine ni mtu mmoja tu.
Mimi nakanusha kuwa hiyo maneno ni uongo, kwa sababu hawa wanaume ambao ni wanaume wa Munyoyaya ambao wanafanya kazi ya serikali ni watu wanafanya kazi sehemu mbalimbali ambao hata hawako hapa, hata wajui story ya vita, wamefanya tu kusikia kwengine. Hiyo nakanusha kwanza. Pili, na machungu na majozi ya kuwa brother yangu Hassan ameuliwa kwenye hiyo vita ya juzi tarehe 20 aliuliwa na risasi. Na hiyo maneno ilipelekwa kwa serikali, lakini mpaka saa hii haijachukuliwa hatua yoyote. Hiyo kwanza inaniuma sana.
Well, you're watching Weekend at 1.